Zetu za kijamii na Samahat Sheikh Abdulrazaq Amir.
Kwamba Uislamu haupingi maendeleo wala haupingi mapinduzi ya viwanda, lakini kubwa ni kwamba Uislamu unataka pawepo na uwiano baina ya kutafuta uchumi na kumjenga mwanadamu. Mwanadamu lazima ajengwe, aendelee kama mwanadamu. Uchumi usiathiri utu na ubinadamu wa mwanadamu. Uwekezaji katika mali na uchumi ni jambo la muhimu, na uwekezaji katika kumtengeneza mwanadamu mwenye utu, mwenye ubinadamu, mwenye staha, asiyekuwa na uhayawani ni jambo la msingi zaidi. Lakini tunapotanguliza kujenga uchumi na mali kwa gharama ya utu na heshima ya mwanadamu, hili ndio tatizo letu. Kwa hiyo familia ilipovunjwa, tulivunja malezi. Ukivunja malezi, maana yake umevunja hatua za kumjenga mwanadamu kuwa mwanadamu. Hilo ndio tatizo letu la msingi. Aya ya 27 ya surati Shura tunayoisoma hapa tulifafanua kiasi katika darasa iliyopita, na inahitajia darsa ndefu nyingi, lakini kila mara tutakuwa tunadokeza kidogo katika mambo ambayo aya hii ya 27 ya surati Shura, katika mambo ambayo yanatufundisha Mungu anaposema lau basata Allahu rizqa liibadi, lau Mungu angewakunjulia waja wake riziki kupita mipaka, kuliko kiasi, kuliko kipimo, kuliko mahitajio, wote wakapewa wanavyotaka. Mungu anasema labaghau fil ard, wangevuka mipaka katika ardhi. Maanake ingekuwa riziki ni sababu ya kufanya ufisadi.